Kuokoa kama yule pepo aliyevaliwa na miaka aliyekuwa na pepo 200 akaponywa na Yesu. Wewe ushindwe nini? Wewe ushindwe nini? Leo nataka uje kwake, nataka uje kule kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu leo anakuita, unatakiwa uje kwake. Mungu anakuita, mwanangu njoo, mwanangu njoo, lakini wewe unajifungia katika kibanda, wewe unajifungia katika nyumba yako, wewe unajifungia katika nyumba yako. Mungu bado anakuita, anakwambia mwanangu njoo, nakuita leo mimi. Mungu anakuita mwanangu njoo, lakini wewe hausikii. Lakini bado Mungu anakupenda. Mungu bado anakupenda, ipo siku atakuja kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu leo anataka uje kwake, umpe Yesu maisha yake, Yesu akuokoe katika kila kitu. Mwingine analala usiku, mara akitoka nje anakutana na vitu vibaya, mara akitoka nje nimemwona mtu mwingine usiku halali. Kwa sababu gani? Hajampa Yesu maisha yake. Ukimpa ndugu yangu leo Yesu maisha yako wewe, leo utapata amani, utalala kama mtoto mchanga, utalala kama mtoto mchanga, akilala ababaiki babaiki, ababaiki babaiki. Ndugu yangu wewe, sio kama wewe ukilala mara unageukia huku, mara nimeona hiki, mara nimeona hiki, mara nimeona hiki. Leo ndugu yangu ukiokoka kwake Yesu, ukimpa Yesu maisha yako, Mungu atakusaidia ndugu yangu. Mungu atakusaidia ndugu yangu. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako leo, mpe Yesu maisha yako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu maisha yako ndugu yangu, mpe Yesu maisha yako ndugu yangu. Kila kitu chako, furaha yako itakuwa kwa Yesu. Kila kitu chako, mali popote pale utakapokuwa patakuwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpige Yesu makofi na vigelegele, mpige Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu leo anataka kukuokoa wewe. Mungu leo anataka kuja kukuokoa wewe na dhambi zako. Mungu anataka kuja kukuokoa wewe na fitina zako. Mungu anataka kuja kukuokoa wewe na ukwa na ugwiji na ugwijigwiji wako. Mungu anataka kukuokoa. Mungu anakuokoa ndugu yangu. Mungu anakuokoa Yesu. Mungu anakuokoa ndugu yangu. Mungu anakuokoa. Mungu anataka kuja kukuokoa wewe. Uwe mchawi kiasi gani? Wewe uwe mchawi kiasi gani? Mungu leo anakuita njoo. Mungu leo anakuita njoo. Anakwambia wewe bado ni mwanangu tu, lakini nimechafua mikono yangu. Wewe ndugu yangu unafanya uchawi, unafanya uganga, unafanya kila kitu unachokitaka wewe. Ndugu yangu leo Mungu anakuita, anakwambia njoo, anakwambia hivi, njoo mwanangu upone, njoo mwanangu upone, usubuhi tena na waganga kienyeji. Kila usiku mtu anaenda kwa waganga kienyeji. Kwa sababu gani? Haujakombolewa, haujakombolewa na damu ya Yesu. Ukamlewa damu ya Yesu ndugu yangu, utapata uweza, utapata nguvu. Usitoe tunapendeza kwa sababu ya Yesu. Ukiwa na Yesu utakuwa unaendelea kufaa hivyo hivyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya Yesu utakuwa unavaa vizuri namna hii. Ukiwa ndani ya Yesu, wewe unapata raha zote, lakini ukiwa ndani ya shetani ndugu yangu utakuwa unavaa ovyo ovyo, mara unavaa hivi, mara unavaa hivi. Kwa nini? Haupo ndani ya Yesu. Ndugu yangu wewe utakuwa uwe ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu umempa Yesu kila kitu, umempa Yesu kila kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Kwa kuwa leo ametupa uhai, tumekuja kusikiliza neno lake. Bwana Yesu.